Mtazamaji wa 24seven Media, leo tupo hapa Ubungo na msemaji wa mashabiki wa Simba Mandala. Tupo naye kuja kupiga naye story mbili tatu. Tunajua klabu ya Msimbazi imetoka kucheza mchezo wake na Esperance de Tunisi, lakini pia inaendea mchezo wake mwingine wa ligi kuu siku chache hapo mbele, na tupo naye hapa. Habari yako?
Niambie ndugu yangu.
Mimi kwanza nikupe pole.
Asante.
Wa kimataifa imekuwaje inakuwa mpaka sasa hivi mechi zote ambazo mmecheza mnakuwa na pointi 0? Mmoja kati ya klabu bora barani Afrika.
Yaani matarajio magumu kwetu siku yapokea, kwa sababu nadhani makundi yalivyopangwa sio Simba tu, sio sisi mashabiki wa Simba au wanachama, nadhani watu wote wapenda mpira Tanzania, timu iliyopewa credit kubwa kufanya vizuri klabu bingwa ni Simba. Na kwa nini watu wameipa credit kubwa? Kulingana na mifumo yetu tuliotokea nyuma kwa kwamba Simba sisi tushafanya vizuri, tushafanya makubwa. Tukiongelea revolution ya mpira Tanzania, Simba sisi ndio watu wa kwanza kuanzisha kucheza robo finali, kuingia makundi mara kwa mara, robo finali. Leo hii Simba mpaka sasa tumecheza michezo mitatu, hatujakusanya hata pointi moja. Tumefungwa michezo yetu mitatu, jambo la kusikitisha. Wana Simba tumehuzunika na tumeumia. Na hakuna mwana Simba alofurahia, lakini ndio football, mpira ndio uko hivyo. Mpira una matokeo ya kuumiza. Yaani mpira kama wewe sio mtu wa mpira unaweza ukajindoana, unasikia mtu kajinyonga. Lakini sisi wakomavu wa mpira tunaelewa mpira kuna kipindi mnapitia mapito magumu kama haya. Hususan kwa ukubwa wa klabu yetu sisi Simba Sports. Simba unaongelea barani Afrika nafasi ya 5. Leo hii mpaka sasa hivi kwenye makundi hatuna hata pointi moja. Tumecheza mechi tatu, tumebakisha mechi tatu. Tuna asilimia chache sana ya kufuzu hatua ya robo finali. Lakini pia asilimia za kutokufuzu pia zipo. Ila mimi naamini kama tutaamua kuchanga karata zetu vizuri, tukatuliza vichwa, Simba tunafuzu robo finali yao.
Msimu ulivyokuwa unaanza mambo yalikuwa ni kwa ajili ya kuitengeneza Simba sasa iwe mnyama mkali yule ambaye anang'ata kama ambavyo tunawafahamu. Mlikuwa na Fadlu, lakini hapa katikati makocha mkabadilisha, na sasa hivi pia kuna kocha mwingine ambaye mko naye, Steve Barker. Hili sasa imekuwa ni uzoefu kwa upande pia wa klabu hii kwamba tunajenga timu, tunajenga timu. Wewe kama shabiki wa Simba unafikiri wapi hasa ambapo mambo hayajaenda vizuri? Kwa sababu msimu ndo umeanza, lakini tukiangalia katika ligi kuu mmepoteza michezo miwili, mmoja ameondoa draw, lakini mwingine mliweza kufungwa. Tukirudi katika ligi kuu huku mambo na yenyewe ni magumu haswa. Unafikiri nini hasa kinachangia matokeo haya kwa upande wa Simba?
Simba ukiangalia asilimia kubwa matokeo ni utawala. Inaonekana katika utawala wa Simba kuna vitu haviendi sawa, vinaonekana kabisa. Na ukiangalia klabu na sajili wachezaji, tunaona wachezaji wanakuja wanafeli, tunaona wachezaji wengine wanaachwa kwa mkopo. Ni muda sahihi viongozi wa Simba kutengeneza umoja ndani ya klabu, kwa sababu sio muda tena kuanza kunyoshana vidole. Hata tukisema sijui nani atoke, sijui Mangungu aondoke, tupo nje ya muda. Wana Simba wakubali, tunajua ndani ya Simba kuna watu ambayo wapo kwa ajili ya kuitengeneza Simba ifanye vizuri. Pia tunajua ndani ya Simba kuna watu wanaitakia mabaya Simba. Mimi na maombi kwa watu wa design hiyo, kwa sababu wajue hii ndio klabu yao na wanatakiwa wawe na uchungu nayo. Wabadilike, ni muda wa kubadilika kuitengeneza klabu yetu. Tushikamane, viongozi wa Simba watengeneze umoja wa matawi, viongozi wa Simba watengeneze umoja wa mashabiki, watengeneze, wawe karibu na mashabiki kupokea mawazo tofauti tofauti kwa ajili ya kujenga Simba. Kwa sababu tukisema viongozi wanaitakia mema Simba, wengi tunalalamika kuhusu viongozi, lakini ukichungulia, ukifikiria, unaona viongozi wanajitahidi, wanafanya jitihada zao zote, lakini timu ndio inafeli. Ni muda sasa wa kukaa chini na kutengeneza umoja ndani ya Simba na kuambiana ukweli kwamba ukweli upo kwamba klabu bingwa si mpaka sasa hivi karibia asilimia 80 tushafeli, tubakisha asilimia 20. Kwa mashabiki tukubaliane na chochote kitachoendelea. Kama tutatolewa klabu bingwa tukubali, tukifuzu tufurahi. Yaani tukubaliane na chochote kilichokuwa mbele yetu. Ila na uomba uongozi wa Simba tufocus zaidi katika ligi kuu pamoja na FA. Hatukubali sisi kumaliza msimu tusichukue kombe chochote. Tusifanye vizuri klabu bingwa tusichukue kombe chochote. Huu ndio muda wa kufocus kwenye ligi kuu, tucheze mechi zetu sisi na tucheze mechi zao wao ili tukachukue ubingwa ligi.
Mechi za upande wa pili sasa.
Kwa sababu ili uwe bingwa lazima ucheze mechi zetu na zao pia tuzicheze.
Hapo kwanza umezungumzia upande wa utawala, unaweza kwamba kuna majasusi ndani ya klabu ya Simba.
Unaona uongozi huko sawa, kwani si unaona kabisa Simba inavyoendeleshwa.
Lakini kuna press moja walisema Murtaza Mangungu walisema kwamba wenyewe wako sawa kama uongozi.
Hapo wale ni viongozi, hawawezi kuja, kuna baadhi ya vitu ana mipaka. Yule kiongozi anaweza kaonga kitu akaanzisha taharuki. Sasa hata kama wewe daktari leo hii ukimwona mgonjwa unajua kabisa huyu mgonjwa anakaribia kufa. Ukiamaki tu mgonjwa unampoteza. Lakini mwa kidaktari kwa uende cool down, umpe moyo. Ah, huu ugonjwa kawaida tu. Huu ugonjwa kawaida kutokana na section. Kwa section alikopo Mangungu naje amaki kama sisi unafikiri kuna timu. Yeye lazima tumie kalaba za uongozi. Viongozi watumie kalaba zao na kutuliza timu. Lakini ukweli uliokuwepo kutengeneza umoja, kutengeneza muunganiko ndani ya Simba. Mbona inawezekana? Sisi tuna uwezo wa kushinda hizi game. Mimi nakwambia akija Mtunisia tukimfunga hapa Mtunisia, Simba inaenda kufufuka, tunaenda kushinda hizi mechi nyingine. Kwa sababu ukiangalia hata formula Simba ikiwa inacheza ugenini, Simba kipindi tunacheza na Mtunisia unaona kuna mabadiliko makubwa unayaona. Unaona kabisa uwepo Clatous Chota Chama, kuna vitu Simba tulivimiss, leo hii tunaviona. Tunamuona yule winga ambaye katoka Senegali, tunaona akiwa anacheza, unaona kabisa kuna vitu Simba vimebadilika. Mimi naamini hii Simba iliyocheza kule ndio imecheza klabu bingwa, atakuwa cheza vile. Ugenini unafungwa lakini pia unashambulia, unatengeneza nafasi, una block. Tumefungwa kizembe, unaona kabisa goli Kapombe kapitwa na yule Diallo, si Diallo kampita kaenda kashinda goli, lakini sio sababu. Unaona timu imecheza kibingwa, klabu bingwa, umeelewa? Yaani ingekuwa tulishinda mchezo mmoja tukasare mmoja na mechi tungecheza vile vile tungefungwa hivi hivi, watu wangeizungumza Simba hapa vizuri. Lakini tunashindwa kuzungumza Simba vizuri kutokana na matokeo ya nyuma, tushapoteza michezo miwili. Lakini naamini mfumo ule jinsi tunavyocheza, Esperance de Tunisia wakija hapa sisi tunawafunga nyumbani, na tukiwafunga Tunisia tayari tunaenda kufufuka kwa Stade Malien, tunaenda kufufuka kwa nani mwingine huyo, Petro de Luanda, wote tunakufufuka sisi Simba, mimi naamini.
Hapo umezungumzia kwa upande wa wachezaji. Mchezo ule na Mtibwa, hata pia msemaji mwenyewe alisema kwamba mchezaji wa Simba lazima aweze kujitathmini kwa klabu ambayo anachezea akiwa uwanjani ili aweze kufanya kitu bora zaidi. Sasa tukija kuhusianisha uchezaji na uongozi, unahisi kuna mwingiliano wote wa timu kupata matokeo mabaya?
Na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wameacha ndani ya Simba, na kuna wachezaji ndio maana wamesajiliwa, unaona kuna kitu kimeongezeka. Umeona kuna kitu kimeongezeka. Unaona eneo la namba 10 kuna kitu Simba ilimisi, unaona sasa hivi kuna kitu kipo, ubunifu unaona. Japo mechi ya kwanza tunaona wachezaji wamekuja, lakini kuna mabadiliko unayaona kabisa upande wa namba 10. Muhimili wa Simba ni namba 10. Kwa hiyo tunaona kuna mabadiliko yapo yanakuja. Na hata ukiangalia mechi tulizofungwa sisi mbili nyuma, kurudi nyuma, tulifungwa kwa uzembe wa mpangilio wa kikosi. Mechi ya kwanza tulienda kucheza bila namba 9, tulifungwa hapo nyumbani. Tukaenda kurudia makosa kule, kaanzisha namba 9, mabeki nyuma hamna, tukafungwa. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi kocha hata kipanga kikosi, unaona kabisa Simba sasa hivi kikosi kinachopangwa ndio chenyewe. Na ndio maana nimesema Tunisia tunapokuja kuwafunga kwa Mkapa, Simba tunapoenda kupata nguvu, kwenda kupambana, kwenda kutafuta pointi alama tatu, alama tatu. Simba anaenda kufuzu robo finali na pointi 9. Simba inaenda kufuzu robo finali. Simba hii haina pointi hata moja.
Hebu angalia pale kama Mandala.
Simba haina pointi hata moja.
Sifuri.
Nisikilize. Simba inaenda kushangaza Afrika na dunia nzima.
ulimwengu
Na itaenda kujenga rekodi, ndio timu ya kwanza kucheza hatua za makundi kafungwa mechi 3 kwa mfululizo na amefuzu kuingia robo finali. Rekodi inaenda kutengenezwa na Simba Sports Club. Wachezaji wa Simba kama uliwaangalia kipindi wanacheza Tunisia, unaona wanacheza kwa uchungu na maumivu makubwa katika mioyo yao. Unaona mchezaji anacheza kwa experience kubwa, unaona Simba inaenda kuzaa matunda. Simba inaenda kufuzu klabu bingwa robo finali na hamtoamini. Na hamtoamini. Na ndio timu pekee kutoka Tanzania tena kucheza robo finali, sio timu nyingine.
Kwa pointi 9 inaenda kufuzu. Maneno ya Mandala.
Ndio timu pekee inaenda kucheza robo finali Tanzania. Narudia, ndio timu pekee inaenda kucheza robo finali Simba, sio timu nyingine. Simba ukiangalia unaweza ukasema Simba imefeli asilimia karibia 100. Na kweli Simba imefeli, hatukatai. Lakini Simba akipiga mahesabu yake calculation of football, Simba anaenda kufuzu. Kwa sababu timu inaenda kucheza ishapoteza. Kwa hiyo inaenda kujitoa, ana cha kupoteza. Timu itaenda kucheza kwa confidence.
Tayari ana asilimia nyingi za kutoka. Kwa hiyo hii timu inaenda kucheza sasa. Kama wewe upigane na teja ambaye tayari hana cha kupoteza, muda wote anaweza akakupiga kisu. Ndio Simba. Tunaenda kucheza sasa, hatuna cha kupoteza. Timu inaenda kujitoa. Simba inaenda kufuzu robo finali ikiwa na pointi 9. Simba Sports Club. Kwa ule mpira niliona kule Tunisia, kwa wale Waarabu jinsi tulivyocheza nao, wakija kwa Mkapa tunampiga hapa Mwarabu nyumbani. Muda huo Chama anaingia katika mfumo wa Chama, anaingia kwenye mfumo wake. Muda huo yule winga Msenegali, Gwe si Gwe, anaingia naye kwenye mfumo. Muda huo Selemani Mwalimu akisimama namba 9, Chama atakuwa ashajua tayari zile spidi za Selemani Mwalimu akiwa anakimbia. Kwa sekunde moja anakimbia muda gani anatumia sekunde, kwa sekunde moja anatumia kilomita ngapi? Anakuwa ashajua. Muda huo Simba itakuwa ishatengeneza combination. Tukishampiga Tunisia, Simba anaenda kumpiga Petro de Luanda. Simba anaenda kumpiga Stade Malien. Tunakuwa na pointi 9, tunaenda sisi Simba robo finali. Na ndio timu pekee kutoka Tanzania itaenda robo finali. Hamtuamini, Simba inaenda kushangaza dunia.
Timu pekee hata wenye alama 4 na wenyewe watu.
Nisikilize, katika timu narudia hii kauli. Yanga nyinyi mnaipongeza, mnaona Yanga imekaa sehemu nzuri. Narudia hii kauli, narudia kauli. Katika timu iliyokaa katika danger zone place, Young Africans.
Kwa nini sasa ina alama 4 mkononi?
Yanga alipata alama 4 kwa bahati nasibu kulingana na kundi alilokuwepo.
Ndio, ndio ilikuwa kundi la kifo.
Ndio, Yanga kundi alilokuwepo pointi 4 kapata kwa bahati nasibu.
Kundi la kifo Mandala.
Alivyopata pointi 4 kwa bahati nasibu, kakikaribia kifo. Na ndio zile pointi 4 zitaganda vile vile haziendi kutoka. Ashakaribia kifo. Kwa hiyo Yanga hapa akitoka anakuja kucheza na Mwarabu hapa. Si nimekwambia ni juzi kwamba Yanga kata tiketi ya go and return. Kwa hiyo ashapigwa kule, si ashapigwa. Anarudi naye anapigwa. Mwarabu anarudi naye. Yanga atafuata FAR Rabat, atapigwa. Yanga akija kumalizana na Mwarabu mwingine hapa atakuja kutoa naye sare. Yanga atamaliza kundi na pointi 5. Yanga anamaliza kundi na pointi ngapi? 5.
Kwa hiyo walibahatisha.
Mpira unatabirika, alafu mpira una mahesabu. Yanga kaanza vizuri ila anaenda kumaliza vibaya. Simba kaanza vibaya anaenda kumaliza vizuri. Na kama zote zitatoka, Simba tutakuwa tumejiua wenyewe, Yanga atakuwa ameuliwa. Yaani sisi lile kundi sio la kutoka, tutakuwa tumejichinja wenyewe. Yanga wamejiua, wameuliwa. Kwa level ya Yanga na ile kundi alilokuwepo, Yanga anakufa. Yanga hawezi kutoka. Yaani hawezi kupita lile kundi aende robo finali, apiti.
Hatari hatari. Tunaendelea. Maneno yalikuwa mazito kidogo hapo. Lakini tuje sasa kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara. Umesema, nimepita pita kwenye akaunti yako ukawa unazungumza kwamba Simba sasa ihamishie nguvu yake katika upande wa ligi kuu, FA na mambo kama hayo, ili at least muweze kupata kikombe msimu huu hapa. Lakini sasa hivi unazungumza kwamba mtafuzu tena kwa kishindo ambacho sio kidogo. Lakini sasa tuanzie hapo hapo kwenye upande wa ligi kuu ambao umesema iko ndo nguvu ambayo inatakiwa Simba waende kuhamishia. Tayari mna michezo miwili ambayo mmepoteza. Kwa hiyo hapa itabidi mumtizame mpinzani wenu ambaye amepoteza mchezo mmoja tu kutoka sare. Unaona inaweza ikawa uwepesi kwa upande wao kuweza kupoteza michezo kuachia nafasi, na nyie kwenu hamuoni kama mlima unazidi kuwa mzito?
Tunacheza mechi zao na zetu pia tunacheza. Simba anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Lazima tucheze mechi zao. Yaani lazima, sio ombi. Yaani hili sio ombi, ni lazima tucheze mechi zao na sasa kwetu pia tunacheza. Simba aende kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Sasa lazima mpinzani apoteze?
Lazima tucheze mechi zao, sio ombi. Lazima tucheze mechi zao ili Simba akawe bingwa. Lazima. Kama anavyocheza za kwetu, lazima tukacheze mechi zao. Simba akawe bingwa. Tunaenda kumpiga Mashujaa, timu yote inayokuja mbele sisi tunapiga ligi kuu. Hatutaki kumaliza msimu na majonzi tena. Wanasema nataka tumalize msimu na furaha. Kila mwana Simba awe na furaha.
Wenzenu washaanza kuyaokota.
Nini?
Si mapinduzi.
Aliye zile ni sherehe za mapinduzi. Zile ni sherehe za mapinduzi.
Ni sherehe lakini ni michuano.
Ndio sawa.
Unaona sasa hivi wamewekeza.
Sherehe la mapinduzi zile. Hata mimi naweza nikapeleka timu yangu tukachukua.
Haya bana, sasa Tumalizie hapo, umezungumza vizuri kabisa Mandala, lakini tuzungumzie pia kwa upande wa mashabiki. Kuna baadhi ya mashabiki wanaendelea kubeza usajili wa Nickson Kibabage pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa Nickson Kibabage wanaona ni mchezaji ambaye hastahili kuchezea klabu kama ya Simba, lakini kwa Clatous Chota Chama wanasema sana kwa upande wake wa umri hastahili kuendelea kuchezea Simba, mnatakiwa kusajili watu wapya wenye nguvu mpya. Kwako unalizungumziaje?
Uwezo utajieleza. Mimi nakwambia hawa wachezaji watoto kuja kuwafunga watu midomo, uwezo utajieleza. Mimi naamini Kibabage ni mchezaji mzuri.
Umeonaje kwenye mchezo uliopita?
Namuona ka perform vizuri, kacheza vizuri. Nadhani hata goli halijatokea upande wake yeye, si ndio? Kacheza vizuri, ana bato. Pia anazidi kutengeneza confidence. Tunawadharau wachezaji badala ya kuwa wakubwa tunakuja kualilia. Kibabage ana haki ya kucheza Simba. Na Kibabage atakuwa ajitume ili afunge watu midomo. Chama Clatous mimi sina mashaka naye. Yeah.
Sawa kabisa. Na kwa upande wa mashabiki wa Simba, mchezo wenu wa mwisho watu walikuwa wanalalamika bana hawataenda uwanjani. Vipi sasa Esperance wakija hapa nyumbani?
Ni muda. Ukiwa wewe umeolewa, kama mme wako kakuuzi nyumbani, umekosa faraja, unakimbilia kuangalia mechi za Simba ikupe faraja.
Faraja gani?
Mashabiki sisi wa Simba au mashabiki ya mpira, hizi timu si ndio faraja zetu.
Yaani Simba inakupa faraja.
Inakupa faraja ikiwa inacheza. Na ukiwa umeoa, umeuziwa na mkeo, unaenda kukupa faraja. Sasa ndio wakati sisi kuipa faraja timu.
Ila mashabiki wanasema itawaua.
Sisi watakuwa tukaipe faraja timu. Tukaishike timu yetu, tukajaze uwanja kuto kujali matokeo, kuto kuangalia matokeo. Tukajaze uwanja tukaishangilie timu yetu. Hakuna mtu wa kumwachia timu. Hii timu ni ya kwetu sisi Simba Sports. Kwa hiyo ni muda kwenda kuifariji timu yetu.
Sawa kabisa. Msemaji wa mashabiki wa Simba, neno la mwisho kwa mashabiki na klabu kwa ujumla.
Mashabiki, tuipende timu yetu na tuipambanie timu yetu. Matokeo yetu tuyachukulie kama changamoto ya.
Sawa, asante sana.
Nashukuru.
Bwana, huyu alikuwa ni Mandala Simba, msemaji wa mashabiki wa klabu ya Simba. Tumepiga naye stori mbili tatu hapo. Nafikiri itakuwa tumeenda sawa kabisa. Na hii ni 24seven Media. Hakikisha una subscribe, lakini pia unaacha comment yako pamoja na kushare. Mimi naitwa Mia Host na nyuma ya kamera ni Bushiri. Asante na kwaheri.